Nasikia sauti ya Mungu ikiniteremkia. Makatarabusha. Naomba tuketi chini tusikie vile Bwana asemavyo katika maisha yetu usiku wa leo, mwaka wa 2026. Hapa nyumbani na pale kwa YouTube, nataka usikie mambo haya, kwa maana mwaka huu Mungu anasema ni mwaka ambaye anakuja kukaribia watu wake na kuwaponya yale wamepitia. Nasema Bwana, na sitatenda kwa kujulisha ninatenda. Mimi kutenda nitatenda nikiwa Mungu wako. Nasema Bwana, limakataraboshete. Nasikia Bwana akisema ya kwamba kuna watu wengi wanalia sana, wengi wakawa na maswali wakiuliza, Mungu hupo pamoja nami? Ni wewe uliosema niweke kazi hii, ni wewe uliosema nianze hili. Lakini nasikia Bwana akisema mwaka huu anakukujilia kama mtoto wake mchanga avarijiwavyo na mama yake katika kulia. Nasema Bwana, makatolima rishetere makatarabosha. Sikia Bwana akisema ya kwamba watu wangu, watu wangu, msiwe na hofu kwa yale yanaendelea katika nchi yenu. Nasema Bwana, nakuja kuiponya, nakuja kuiponya, nakuja kuiponya nchi yangu. Kuwa ni mwaka wenyu. Resha tarabakuta lile busa le mekete sata. Ni mimi Bwana nimeamuru ya kwamba nitatenda, nitatenda wanangu, nitatenda ili munitukuze. Makatarabusha. Thank you Jesus. Nataka kusema yale nimepewa kabla ya usiku wa leo upate kuingia. Ni mambo zaidi ya 20 Mungu anenipa kabla ya leo iweze kufika. Mungu alianza kunena nami tarehe 12 na mpaka sasa mambo yale anenipea ndio haya. Safina Glory Church, unabii wa 2026. Nasema haya ili yaliyo mabaya tuyaombee yasitendeke, na yale yaliyo mazuri tuyakumbatie. Kanisa laombwa liombe. 1, usumi utakuwa na shida 2026. Mwisho wa 2026 mtaanza kuona mambo mema yakianza kutokea. Nasema Bwana. Namba 2, serikali na kanisa watakuwa na shida. Kanisa liombe sana. 3, Kutakuwa na vita ya serikali na magavana 2026 kwa sababu ya uongozi wa 2026, 27, sorry. 4, kutakuwa na shida ya opposition na serikali. Wengi watapingwa wa opposition kwa njia ya kuumizwa hata kupelekwa mahospitali. Kanisa liombee jambo hili. 5, kutakuwa na vita ya kanisa na serikali 2026. 6, ripoti ya kanisa iliyotolewa na rais, Bwana asema itapelekwa kwa bunge lakini haitapita. 7, rais wa 2032 atakuwa kijana asiyofikisha miaka 50. 8, wasio na kazi nitawapa kazi, nasema Bwana, hata walio nje ya Kenya, yani diaspora. 9, kutakuwa na kukumbukwa kukubwa kwa makanisa yote ya Safina Glory. 10, kanisa la Safina Glory Utawala, asema Bwana, ningojeheni, nasema Bwana, nitaonekana kwenyu na ninainua mtu mwingine kwa ajili yenu, nasema Bwana. 11, wachungaji wa baba, nasema Bwana, kanisa muwaombee sana, wengi wao watakufa mwaka huu. 12, watu wangu waaminike kwa kutoa fungu la kumi kwa nyumba yangu na matoleo mengine, nami Bwana nitawapigania, nasema Bwana. 13, kanisa la Eastern Bypass, nasema Bwana, nitazidi kuwapigania na kusimama nanyi, na ninainua watu kwa ajili yenu. 14, kutakuwa na vita ya familia, kanisa liombe. Tuendelee. Migomo ya madaktari na maandamano itaendelea 2026, kanisa liombe sana.
Migomo ya watoto shuleni na mashule mengine kufungwa, kanisa liombe. Mioto mashuleni vile vile kanisa laombwa kuomba sana. Kuna vita ya mataifa ya nje ya Afrika, kanisa laombwa liwakumbuke. Diaspora people nje ya Kenya, asema Bwana, kutakuwa na vita kwao wale hawana makaratasi ya kuwaweka nje, 2026, na hata wengine kutakuwa na vita juu yao. Kwa hii niliona na nikaiongea katika YouTube, nikaoneswa kwa ndoto wale wako nje ya Kenya ukiwa na mpaka na mabagi mingi sana ambaye wanesukua wakiondoka kutoka kule, wakifukuzwa kutoka kule. Lakini nikasikia Bwana akisema waombewe, na kama uko na mtu wako nje ya Kenya umuombee sana, na wasimamishe sacrifice iwapiganie katika ile nchi. Mtu aseme amina. Mtu aseme amen. Kutakuwa na mianguko ya manyumba, mianguko ya madege na kusamburiwa kwa bomu na kutegaji nyara usio na maana. Kanisa laombwa liombe. Mungu ataponya magonjwa makubwa makubwa, kansa, ukimwi, waliolemaa na waliofungwa na setani bila halali. Nasema Bwana, nitawafungua mwaka huu. Somebody say amina. Mungu akarudia tena, nitasimama kwa sababu ya watu wangu na nitawapigania vita vyao vyote, nasema Bwana. Oh my God. Mungu akarudi akaniambia, niambie watu wake waweze kusimamisha dhabihu mwaka wa 2026. Na nikaambiwa mambo matatu, maana mwaka hii ni mwaka wao na ni mwaka wa kupiga vita wakipiganiwa na Mungu, na ni mwaka wa kuingia kwa yale hawakutamani kuwa wangeingia. Ni mmoja, mimi ni mmoja kanisa. Somebody say amina. Somebody say amina. Na nikarudi nikaona watu katika nyumba hii, wengine wakiwa wanepewa mzigo mkubwa sana. Mzigo ulikuwa wa aina hii, wa kutafuta watu wasiyemjua Mungu na kuwaleta katika nyumba yake. Na Mungu akasema watu hawa watakuwa na haki takatifu katika maisha yao. Oh my God. Jana Mungu akanifunulia jambo. Akaniambia kuna watu wanekuwa wakiibwa, na usike hii wizi, sika hii wizi mzuri. Sio wizi wa kunyang'anywa kitu unayekiona, lakini ni wizi ya kile ambaye kinakaribia kuingia kwako, Kinatolewa mikononi mwako. Mungu akasema mwaka huu kila kitu itakuwa yako, atakupigania ukipate. Pea Yesu makofi mazuri. Mungu akarudi akasema nami ya kwamba kuna wahubiri wanekataa kuhubiri kweli ya Mungu, na wanekuwa wakiambia watu ni kweli lakini si ukweli. Wahubiri neno kweli lakini lile wanalolihubiri si la kweli, na lipo ndani yao. Mungu akasema atapigana na wao mwaka wa 2026, na 2026 kutakuwa na vita ya Mungu na wachungaji wasiyemcha Mungu. Bwana asifiwe. Okaya rabo shete ramaka tora bosha. Haki za watu zilizoibwa kwao Mungu atawarejeshea tena. O makataraboshe. Nakumbuka mwaka huu Mungu akinena nami juu ya kupiganiwa kwa watu ambaye wana kazi. Nakumbuka nikasema katika YouTube pale, na hiyo jambo Mungu akanifufulia siku ya leo, kwa maana niliamuka hapa mapema sana, nilikuwa hapa kabla, tulikuwa hapa na kiama I think saa 4, ati ya kwamba ati oh my God, nikuambie namna gani, ati kuna watu ambaye imekuwa maisha yao yote si kazi si biashara, wanaishi kwa vita. Mungu akaniambia na uende usome Isaia 45, andika hapo ikiwa message ya unabii ya prophetic katika maisha yako. Isaia 45 kwa njia verse 2, ya kwamba Mungu atasimama apiganie. Unaona vile Mungu anasema kupigania mjane na yatima. Mungu akaniambia leo nikiwa hapa, hata hiyo sikuandika, ya kwamba atapigania watu kadhaa hapa na wengine watapewa idea za kuwatoa katika ile area setani anawaweka na kuwapeleka area zingine. Somebody say amina. Na kuna watu mwaka hii nikisema sasa, Mungu atawahamiza zile manyumba wako awapeleke manyumba ya baraka. Ndũngiuga amen njega? Ndũngiuga amen njega? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu anakitenda kisio cha kawaida katika maisha yetu, na leo ndiye wakati tunekuja kukipokea katika Bwana. Somebody say amina. Kuna mtu mmoja Mungu aliniambia ya kwamba anekuwa na ugonjwa. Nataka unizike vizuri. Hii ni katika ndoto. Niliona nikiwa hapa Kesa ati kuna mama ako na shida sana, shida sana ya mkojo wake. Na hiyo ndoto niliota, nikarudi pia nikaamuka, nikaota tena. Si twahisi yako sawa hapa, maana asemi na mtu, lakini kuna hiyo shida. Hata kabla uwekewe mikono, nikaona katika ile ndoto yule mama anakimbia kwa haja ndogo, alafu akarudi tena, akarudi tena mbio, akarudi pia, akarudi tena. Mahali nilikuwa nikaamuka kwa ile ndoto, Nikamwambia mama, piga magoti hapa, miaka yako yote hii shida imeondoka in Jesus name. Hebu sikiza. Akaamuka akasema anasikia kitu kama kisu kinemukata ndani, na akasema anepona, na akaanza kurukaruka. Hakuna haja ya kukuombea leo hapa, hata hakuna haja ya kusema ni wewe. Already Mungu alikushughulikia. Naongea juu, sijui ama ni leo ama ni jana asubuhi. Kama si leo ni jana asubuhi nikiamka. Na jana nilikuwa katika maombi kabla tuingie kesa. That means kuna mtu hapa today, kama uko na hiyo shida, hata hakuna haja ya kusema, Mungu anekuponya already. Na hiyo kitu kwako, somebody say amina. Nikasikia Bwana akiniambia uchaguzi wa 2027 yule atakuwa rais, wengi watamshangaa sana. Lakini sijui kwa nini nikasikia na huko ndani jambo la rais wa 2026, 27, uweza kule wa kuwa na rais 2027 unewekwa katika mikono ya wale watu Mungu anasema ni watu wake. Sikiza, mkiomba mkatae mseme si Ruto, atakuwa Ruto. Mkiomba mkatae mseme si Kalonzo, atakuwa Kalonzo. Mkiomba mkatae mseme si Gachagua, sio yeye. Wala Karua sio yeye. Wala Matiang'i sio yeye. Ni kwa maana mwaka wa 2027 nilisikia Mungu akisema kama vile, sikiza, kama vile enyi wana kanisa mliamua ni nani president 2022, uwezo huo unewekwa ndani ya kanisa na Mungu. Kwa hivyo kanisa, obeni. Mimi sijui kwa nini nilisikia vile, kwa maana najua mwaka huu, mwaka wa 2026 December 31st, nitakuja kukuambia ni nani rais wa 2027. Lakini Mungu alisema analiweka kwa kanisa, na Mungu akaniambia, akinihakikishia, mtaona vile kanisa itainuka mwaka wa 2027. Mungu akaniambia aneweka hilo jambo ndani yanyu nyinyi wana kanisa, kutangaza yule atakuwa rais wa 2027. Inamalizia hapo. Manake kile Mungu alichokisema ni nani awezaye kukikataa? Yule aliyesema na akasema, ni nani awezaye kukataa? 2026 kanisa tuombe. Sijui kwa nini Mungu aliweka hiyo direction kwa watu ya watu wa kanisa, na akaniambia hivi, ataweka kitu ndani yao ya kudikirii ni nani wanataka. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Na ndio nikasema usiseme Kalonzo, usiseme president, usiseme huyo mwingine. Epu omba Mungu hata we mwenyewe akujulize kabla ya 2027 ni nani anaweza kuwa rais. Maana hii ni vita ya Mungu na watu wake.
Na mimi kwaja, mimi niko hapa by the way, akusema kweli, nitaombea jambo hili, nitaliombea maana niko na haja na nchi. Mtu aseme amina. Na wewe pia omba, tuone vile Mungu anavyotaka. Maana Mungu anasema miaka hii 10 aneweka kanisa isague rais. Na nawaombea Mungu, Mungu awasaidie. Tusisague yule ambaye Mungu angetaka kuwa. Kuna wakati watu walisagua Sauli na Mungu hakutaka Sauli. Inasemekana yule yuko saa hizi, sisi kanisa ndio tuliingiza. By the way, ni kweli. Nikiwa mmoja niliomba sana. Tena Mungu alinifunulia 2018. Kwa hii inanisida ni kwa nini Mungu anajifunulia ni nani? Ijapokuwa niko na